Kama Watanzania ni lazima turudi kwenye nafasi za toba, tutubu, tumrudie Mungu, tumgeukie Mungu, tuache kuhamasisha vitu ambavyo havimtukuzi Mungu, mara mafuta ya upako, mara vitambaa vya upako, mara chumvi za upako, mara asali za upako. Tuviache hayo, sio mapenzi ya Mungu. Watumishi ambao mnasimamia vitu hivyo, viwakilishi vinavyosema kwamba vinamwakilisha Yesu. Yesu hataki. Yesu anataka yeye mwenyewe jina lake lijitukuze. Roho Mtakatifu mwenyewe ajitukuze. Roho Mtakatifu ndo mafuta halisi. Roho Mtakatifu ndo mafuta halisi. Yesu Kristo ndo maji yaliyo hai. Yesu Kristo ndo mkate wa uzima. Acheni nyinyi viongozi wa kidini mnaotabisha Watanzania, mnaosababisha shida ndani ya nchi yetu ya Tanzania kwa kumdharau na kumdhihaki Mungu, mkizungumzia vitu ambavyo havina msingi vinavyoleta shida katikati ya Watanzania. Tutambue kwamba Mungu ana wivu. Mungu ni Mungu mwenye wivu, hapendi kuona utukufu wake unapewa kitu kingine. Hapendi kuona sifa zake zinakwenda kwenye asali. Hapendi kuona sifa zake zinakwenda kwenye chumvi, kwenye mafuta. Hapana, mafuta ya kweli ni Roho Mtakatifu, na maji yaliyo hai ni Yesu Kristo, na mkate wa uzima ni Yesu mwenyewe. Acheni kupotosha, acheni kupotosha. Mnawapotosha Watanzania na msababisha Watanzania tupitie kwa magumu kwa sababu ya kumdharau na kumdhihaki Mungu. Kumbukeni Yona alisababisha wale mabaharia wengi kupitia changamoto ngumu kwa sababu ya yeye kukataa.